Kwanza ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameendelea kwa uzima na uhai, tunazidi kuendelea kuiona siku ya leo, si tu kwa ajili ya labda neema au uzuri tulio nao, bali ni kwa upendo wake Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wiki iliyopita siku kama ya leo Jumapili, tulianza kujifunza somo linalosema ushindi katika majaribu, na katika somo hilo nilieleza maana ya jaribu ni nini kibibilia, na nikasema jaribu ni jambo lolote au tatizo linalotokea kwa mtu aliyekabidhi maisha yake kwa Yesu, na tatizo hilo limemfikisha mahali ambapo ameshindwa kupata mwelekeo ulio sahihi, aidha amtii Mungu au asimtii Mungu, akubali kufuata maelekezo Mungu anataka au la. Na sina haja ya kurudia kwa sababu ya muda, lakini nikaeleza pia majaribu haya yana lengo zuri, yana lengo la kututoa kiwango kimoja na kutupeleka kiwango kingine. Na nilifananisha majaribu na mitihani, kwamba japokuwa wanafunzi wanaogopa mitihani, lakini lengo la mitihani si kumwangamiza mwanafunzi, ila lengo la mitihani ni kumpima mwanafunzi iwapo amefikia viwango vya kuendelea na hatua nyingine. Na kwa sababu Mungu anataka kutuinua hatua moja ya kiroho kwenda hatua nyingine, sasa na yeye pia huwa anaruhusu baadhi ya mitihani itokee katika maisha yetu, ambayo mitihani hiyo tunaita majaribu, kwa lengo la kutaka kutuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kiroho. Lakini pia kuna majaribu mengine si tu ya kukua kiroho, bali ni ya kukua katika huduma. Wakati Mungu anataka kukutoa katika huduma moja kukupeleka kiwango kingine cha huduma, pia anaweza akaruhusu majaribu yapite kwako ili kwenda kiwango kingine cha huduma. Na majaribu haya nilisema yako ya aina tatu. Ya kwanza nikasema kuna majaribu yanayokuja kwa ajili ya kukuinua katika imani, au kukuinua katika imani na huduma pia, kwa sababu hakuna jinsi yoyote unaweza ukainuliwa kihuduma alafu usiinuliwe kiimani. Ili Mungu akuinue kiimani, ili akuinue kihuduma, lazima aanze kukuinua kiimani kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sababu ya muda tulio nao na kwa ratiba zetu za kiwanafunzi za kichuo, hatuwezi sana kuchimba vitu kwa undani katika kipengele hiki hapa, ila nilikimbia haraka sana nikaenda kwenye aina ya pili ambayo mimi nilitamani labda nijikite zaidi hapo. Nikaeleza majaribu yanayokuja kwa lengo la kutuua au kutuangamiza kiimani. Hii aina ya pili ya majaribu ambalo nilitamani liwe msingi wangu kwa somo hili au kwa nafasi niliyopata kufundisha hapa, majaribu yanayokuja kwa lengo la kutuua au kutuangamiza kiimani. Majaribu yanayokuja kwa lengo la kutuua au kutuangamiza kihuduma. Na nikasema majaribu haya yanaletwa na shetani. Yale ya kutuinua katika imani yanaletwa na Mungu mwenyewe. Na tuliona ushahidi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mungu alipomjaribu Ibrahimu. Na hapa tunaona kitabu cha Ayubu jinsi ambavyo sio Mungu, ni shetani anaenda kumjaribu Ibrahimu. Na lengo la shetani, ukisoma Biblia, ilikuwa ni kumshusha imani yake kutoka kwa Mungu. Maana ukisoma ile maandiko kitabu cha Ayubu, Yanaeleza ya kwamba sijajua ni wapi walikutana na Mungu kati ya Mungu na shetani, sielewi mimi vizuri, ila sema walikutana. Amen. Na wakajadiliana. Kwa hiyo kuna mjadala wakati ya shetani na Mungu wanajadiliana kwa habari ya Ayubu. Mungu akimwambia, unamwona mtumishi wangu Ayubu, jinsi anavyoniabudu, jinsi anavyonipenda, jinsi anavyojitoa kwangu. Shetani anasema, huyu yeye hajitoe kwako hivi hivi, ni kwa sababu wewe umekaa upande wake. Sasa katika ile majadiliano anasema, hebu toa mkono wako pale, alafu niruhusu niende pale uone kama ataendelea kukufuata. Na Mungu alimwambia, wewe nenda kamjaribu pale. Na kule tunaona kilichoanza kupigwa ni mali. Mali yake ilianza kupigwa, watoto wake wakapigwa, mifugo yake ikapigwa, kila kitu kikapigwa pale. Sasa mapigo yale yalikuwa yanataka kupima kwamba upendo wa Ayubu kwa Mungu, je, ni pamoja na mali alizonazo, au hata kama hakuna mali bado atampenda Mungu? Ilitakiwa kupimwa kwamba hivi watoto wa huyu Ayubu wanavyofurahi na kushangilia na Ayubu anavyozidi kushangilia, je, hivi ni pamoja na wale watoto, au hata kama watoto hakuna, huyu Ayubu ataendelea kuniabudu na kunipenda? Wanawezaje kupima mpaka watoe mali kwanza? Hakuna jinsi wanaweza kupima pale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili waweze kupima, lazima shetani ahusike kwenda kuharibu mali zake na waone kama Ayubu atabaki na msimamo wake au utabadilika. Hiyo tunaweza kuiangalia katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 22 na sura ya pili aya ya 3 hadi ya 7. Lakini pia majaribu yaliyotoka kwa shetani mengine tuliyaona kwa Yesu Kristo mwenyewe katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Inasema, kisha Yesu akiwa katika Roho akachukuliwa na akaenda nyikani ili ajaribiwe huko na Ibilisi. Kwa hiyo alienda kumjaribu Yesu Kristo alikuwa ni Ibilisi. Sasa unaweza ukipita pale, bahati nzuri ni watu kupenda kusoma na kufanya discussion. Kwa hiyo unaweza ukafanya Bible discussion, ukaingia kwa kina, ukajaribu kufuatilia maelezo ya shetani anachomwambia Yesu. Ukikisoma kwa kina utagundua kina mtego mbaya sana. Kwa mfano, anapomwambia Yesu, kwanza sema alipokuwa ameona njaa, yaani hilo jambo usisahau. Hebu sema njaa. Shetani hakutokea kabla ya njaa, alitokea wakati wa njaa. Na mara nyingi shetani anapokuja kwenye majaribu anakuja wakati wa tatizo. Ataangalia upenyo wa shida ulio nayo na atapita hapo hapo. Haji hivi hivi, maana hawezi kukupata. Akigundua hapa huyu sasa ana tatizo fulani, huwa anapenya hapo hapo, anaingia hapo. Na ndio maana Biblia ikataja alipoona njaa ndipo mjaribu alipokuja. Alipokuwa ameshiba mjaribu kutokea. Maana yake nini? Wakati unapita kwenye changamoto za kawaida ambazo sio jaribu hizo changamoto, lakini ndani ya changamoto hiyo kuna uwezekano shetani akajitokeza hapo katikati. Sasa anasema alipokuwa ameona njaa, Ibilisi alitokea. Sikiliza hoja yake anayomwambia, anamwambia hivi, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, bariki mawe haya yawe mkate huu. Kwanza analeta hoja ya kula kwenye njaa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, si kama unanielewa vizuri. Unajua ni vizuri kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, ukasema alikuwa ni mtu pia. Amen. Yaani usio ukafikiri kwamba Yesu alikuwa ni Mungu alafu si mtu. Alikuwa ni Mungu alafu ni mtu pia. Yaani mwenye mwili, mwenye njaa, mwenye kiu kama wewe. Sasa wakati wa njaa anasema ikiwa, maana yake tuna wasiwasi kama wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, bariki jiwe hili liwe mkate ule. Unajua maana yake nini? Usipolibariki wewe sio mwana wa Mungu.
Yesu Kristo. Yaani ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu kweli, bariki jiwe hili liwe mkate ule. Maana yake kwamba ikiwa hutalibariki basi wewe si mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akubali kuto kulibariki jiwe ili awe si mwana wa Mungu, au alibariki jiwe au amefanya muujiza kwa maagizo ya shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona mtego alikuwa ameweka wapi? Kwamba kama Yesu angekubali kuto kutii, maana yake amejitilia mashaka tena kwamba sio mwana wa Mungu. Na kama atakubali kutii kugeuza yale mawe kuwa mkate, maana yake kilichomuongoza kugeuza mawe kuwa mkate sio Roho Mtakatifu anayemuongoza, ni shetani anayemuongoza. Yaani ukisoma Biblia kwa utulivu utagundua vitu vya ajabu sana pale. Lisingeweza kuitwa jaribu kama si jaribu. Yaani Yesu Kristo alifikia mahali anasema nibariki nisibariki. Yaani singefika hapo lisingeitwa jaribu. Na ndio maana baada ya tafakari akasema hapana, imeandikwa mtu hataishi kwa mikate tu. Alafu fikiri anampeleka mahali, anamuonyesha miliki yote. Anaambia ukinisujudia mimi nitakupa yote. Na usisahau Biblia inasema yeye shetani ni mungu wa dunia hii. Na usisahau Yesu ni mfalme pia. Amezaliwa ndani yake kuna ufalme, na kazi ya mfalme ni kutawala. Sitaki kwenda sana huko, nataka wewe ukasome kwa umakini. Najua wengi hapa mnapenda kufuatilia Biblia, ninakupa kama changamoto, upitie yale majaribu ya Yesu kwa uchunguzi, utagundua vitu vya ajabu sana hapo. Tungekuwa tuna muda wa kupita kwa kina hapo, tungepita sana. Lakini mwisho wa siku anamwambia imeandikwa ya kwamba ataagiza malaika zake wakuchukua. Na imeandikwa kweli. Mwambie jirushe, jiachie hapo, atakudaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamaanisha nini wapendwa? Tunapokwenda kujaribiwa, wakati unapita kwenye changamoto yoyote ya kimaisha, uwe makini sana, kwa sababu ndipo shetani akatokea, ndipo atakapotokea katika mazingira ambayo hukutarajia, yale ya kawaida tu. Unapita kwenye changamoto ya familia, changamoto ya kazi, changamoto ya mahusiano yote ile, maana yake pale shetani atakapoibuka hapo, na atakuja na hoja nzito. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nilitaja dalili, nikasema dalili ambazo zinaweza zikakuthibitishia kwamba ninapita mahali ambapo shida hii imeletwa na shetani. Kwanza ni kukata tamaa. Hii tunarudia tu kwa haraka haraka. Pili nikasema ni kupotea kwa furaha ya Kristo. Tatu nikasema ni kupoteza nguvu ya maombi. Nne nikasema kulegea katika imani, na nikatoa mfano wa mfalme wa nabii Eliya ambaye aliweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu hata kuua manabii, lakini punde tu alipotishwa na mama mmoja anaitwa Yezebel alikata tamaa, alivunjika moyo. Sasa naomba unisikilize. Mambo manne muhimu ya kuzingatia hapa. Unaweza ukaandika hivyo hivyo, mambo manne muhimu ya kuzingatia. Shetani haogopi mtu yeyote. Jambo la kwanza ulifahamu vizuri. Haogopi mtu yeyote. Kwa hiyo usije ukafikiri kuna wakati utakuwa kiroho mpaka shetani akuogope. Na anatamani kweli ufikiri hivyo. Lazima ujue shetani hakuogopi. Ile unasema bwana shetani mbona? Yaani shetani kinachofanya akuogope ni msimamo wako juu ya Yesu peke yake, sio kitu kingine. Lakini wewe kama wewe hakuogopi kwa lolote wala kwa chochote. Kama hakumuogopa Yesu, hawezi kukuogopa wewe. Halo? Unajua kuna watu wameokoka kuliko Yesu eh? Sasa mimi shetani Hiyo unajua tunaongea kutiana moyo, lakini ukienda katika reality anakuja mzima mzima. Hiyo tunatiana moyo. Shetani anapiga teke, kanyaga kule, sukuma kule, kanyaga. Sawa, anakusubiri umalize kusema aje. Yaani hayo maneno yote mbwembwe, kanyaga kanyaga kanyaga, kichwa chake kanyaga. Yaani yeye shetani anasubiri umalize kukanyaga afu anasogea. Kwa hiyo lazima umsubiri, ujipange, maana atakuja. Tumsifu Yesu Kristo. Hamuogopi mtu yeyote mwenye cheo chochote, mwenye utumishi wowote. Siku ukifikiri kwamba kuna siku shetani amekuogopa, yani maana yake kuona anakimbia hawezi kukusogelea, imekula kwako, kwa sababu hutaweka tahadhari. Tatizo litakalotokea kwamba hutaweka tahadhari. Kwa hiyo hata akitokea hutajua, maana ushaamini kwamba hayupo wala hawezi kusogelea. Kwa hiyo hamuogopi mtu yeyote. Na ndio maana hata watumishi wakubwa sana unashangaa, hivi huyu naye amekamatwaje? Hamuogopi mtu. Jambo la pili muhimu la kujua, shetani ana kibali cha kukujaribu. Shetani ana kibali cha kukujaribu. Ndio maana maandiko yanasema mjaribu wetu huzunguka zunguka kama simba. Biblia inasema mjaribu wetu anazunguka kama simba kama hana kibali cha kutujaribu. Ana kibali cha kutujaribu, isipokuwa tu hawezi kukujaribu kwa kiwango kinachozidi upeo wako wa kiroho na wa kihuduma. Yaani hawezi, atakuleta jaribu sawa sawa na level ulionayo. Hawezi kuleta zaidi ya hapo, lakini ana kibali hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ana kibali. Kwanza hakuogopi, alafu ana kibali. Alafu hatishwi na mbwembwe. Halo? Hatishwi na nini? Wala mihemko. Piga mihemko wewe, utagalagala chini, utazunguka wewe, piga maombi mpaka utatema na mate, utaruka na kichura, utakesha usiku unaomba, yanakusubiri kwenye kona. Sema omba, yani katikati ya maombi huko kwa anaweza kaibuka. Umezama kwenye maombi kabisa, huko kwenye maombi ukashangaa naye kaibukia kwenye maombi huko huko. Huyo hapa sema, hey, hata kwenye maombi namna hii ametoka wapi? Mimi nakumbuka siku moja shetani alinivuruga kweli kweli. Ni vizuri kutoa shuhuda, si ndio? Nilikuwa naenda kwenye huduma mahali fulani miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo nikajipanga, nikasema naenda mafungo siku 3 kavu. Kwa hiyo nikajiandaa na nikatamani nifanye mafungo nje ya nyumbani nipate utulivu. Kwa hiyo nikatoka zangu huko mjini nikaenda nyumbani kwa mtu mmoja huko nikamwomba, alikuwa na chumba cha maombi maalum, kwa nikamwomba nikaenda huko. Sasa yale maombi yalikuwa na upako ambao sijawahi kuona. Nimeogelea, nimenena kwa lugha, nimelala mle ndani, nimegalagala usiku wa manane, nasikia upako, chumba cha kimejaa upako. Nasema yani mkutano na kuhubiri kuna naona kama malaika wanashuka, wananyanyuka, wanashuka, nasema asante Yesu. Alafu ghafla ikapita kama wazo hivi kwamba hivi mchana mfuko nilionunua sabuni niliweka wapi? Na kweli nilikuwa nimenunua sabuni sana, nikaanza hivi niliziweka wapi? Kweli nikahama kwenye maombi, nikawasha taa mle ndani, nikaangalia sikuona ule mfuko. Nikaanza kukumbuka nilipanda daladala. Yaani hapo nishatoka kwenye maombi, eti sabuni. Katikati ya maombi, afu niko peke yangu, pako ni katika wote pa. Alafu ni sabuni. Sasa ninunua sabuni, niliziweka wapi? Nikatafuta mle kwenye kile chumba sijaona, nikaanza kuwaza. Sasa wakati huo nilikuwa sina gari, kwa hata kwanza nimeacha kwenye gari. Sasa nimeacha kwenye daladala. Hivi nimeacha wapi ile daladala? Tiketi ninayo. Nikaanza kupekua ile tiketi ya daladala. Yaani kwenye maombi yamekatika.
Mwisho sasa akasema potea mbali, hata zikipotea sawa. Hapo ndio kazi ikaanza. Kila nikiomba sabuni zimeenda wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Huyu jamaa mpuuzi haogopi. Sijui alipita wapi mpaka atoke kwenye kile chumba. Chumba kimejaa upako, kaingia huko. Hata humu mnaweza mkaimba pamejaa upako kabisa, yeye anauchungulia tu, sababu anacho kibali. Jambo la tatu la kufahamu muhimu, kujaribiwa sio dhambi. Halo, kujaribiwa sio nini? Sio dhambi, isipokuwa jaribu linaweza likakupeleka kwenye dhambi. Kujaribiwa sio dhambi, isipokuwa jaribu linaweza likakupeleka kwenye dhambi. Kwa hiyo huna haja ya kutubu, maana kuna watu wakiwa kwenye majaribu wanaenda kwenye toba. Sasa unatubu kitu ambacho sio dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Huna haja ya kufanya toba wala ya kuungama unless otherwise kwamba jaribu hilo limekuangusha kwenye dhambi, kwa sababu kuna uwezekano wa asilimia zaidi ya 50 usipokuwa makini jaribu likakupeleka kwenye dhambi. Lakini kujaribiwa sio dhambi. Kama kujaribiwa ingekuwa ni dhambi, basi hata Yesu angekuwa na dhambi pia. Maana tunasema yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi, lakini hakutenda dhambi. Maana yake jaribu sio dhambi. Kwa hiyo ukiwa unapita kwenye majaribu, usiungame wala usitubu. Nitakufundisha jinsi ya kutoka hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kujaribiwa sio dhambi. Jambo la tatu, la nne la kufahamu, jaribu halikemewi. Usije ukapoteza muda kukemea jaribu. Kukemea jaribu, maana halitatoka kwa kukemewa. Na unajua wapendwa ni mabingwa wa kukemea. Kwa hiyo ufahamu haya mambo ni muhimu sana. Na katika mazingira ya kawaida sana ndiko shetani anakopita. Maana tunasema majaribu haya yanayotoka kwa shetani, ndio nimesema najikita msingi wangu pale. Sasa unapogundua ya kwamba sasa niko kwenye jaribu na nimegundua kwa dalili ya kwamba niko kwenye jaribu la shetani, nimeingia kwenye jaribu, unafanyaje? Mambo muhimu ya kufanya unapokuwa kwenye jaribu lililotoka kwa shetani. Mambo muhimu ya kufanya, nafikiria kwa kama 6 au matano mangapi, nitaangalia muda wangu utaniruhusuje hapa, yako mambo 6 7 hivi ya kuzingatia na kufuata. Unapogundua tu ya kwamba sasa nimeingia kwenye jaribu, jambo la kwanza la kufanya ni kuomba msaada wa Mungu, hata kama nguvu ya maombi huna. Omba msaada wa Mungu hata kama ndani yako unajisikia sina nguvu ya kuomba. Mungu hajibu maombi yako kwa sababu unajisikia, anajibu kwa sababu umeomba. Maana kuna watu wanasema, yaani sijisikii kabisa kuomba. Yaani ujisikie usijisikie, ukiomba Mungu anasikia. Hii kujisikia ni wewe. Kwa sababu wakati mwingine shetani anaweza akakausha. Unaomba, yani unajua, si kujisikia, mnanielewa? Ile kububujika ndani, nasikia kuna unashangaa kwa amekauka huko ndani. Alafu wakati unaomba ukianza kuomba namna hii, unaanza kukumbuka madesa, unaanza kukumbuka sijui nini. Yaani kwenye maombi yani ndani ya dakika 5 umewaza vitu 70. Hivi haijawahi kutokea wewe. Unaenda kwenye maombi, alafu unaomba, alafu baadaye unasahau ulikuwa unaomba, ulikuwa unaomba nini? Yaani umekata network. Ulikuwa unaomba Nini? Wewe nenda kwenye mkesha maombi, usikize watu wanaomba. Kuna watu wanaweza kuomba kitu mpaka mkashtuka. Anaomba kitu gani huyu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ukishaingia katika hali ya mafadhaiko, kumbuka jaribu la shetani linaleta mafadhaiko ya moyo, kukata tamaa, kuchoka, kuvunjika moyo. Hiyo hali yote inakutokea, hata nguvu ya kuomba inakatika. Kila saa lile jambo linazidi kupita mbele yako namna hii, linazidi kuja tu. Umekuwa na mahusiano na kijana, mmeenda, mmefikia mahali matumaini yamekaa hapo, unajua kabisa kwamba hapa ni nishapata mtu wangu, alafu ghafla unapewa talaka kimya kimya, tena unapewa talaka kwa message, alafu usiku. Kwa hiyo kila saa unasoma ile message mara mbili, unaangalia hali inachafuka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa una uwezo wa kuomba, lakini omba hata kama huna nguvu ya kuomba. Mwambie tu Mungu, Mungu nisaidie, siwezi, nisaidie. Petro alipogundua ya kwamba sasa anaenda, hakutafuta mapambio wala kinanda, alisema tu Yesu niokoe, full stop. Yaani angeanza sala ya kufungua, angejikuta yuko kwenye mawe kule chini. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kama angeanza liturujia ya tuanze na wimbo wa kufungua na mapambio, yaani angejikuta zamani ashakunywa maji kama ndoo nzima. Alitamka neno moja tu, Bwana, full stop. Hiyo sala ilitosha kumuokoa pale. Sijui kama uliwahi kupita hapo, lakini sisi wenzako tulipita mara nyingi, sio mara moja. Alafu mpaka mwenyewe unajishangaa kwamba hivi mimi ni Mkristo au ni nani mimi? Maana hata wewe sijielewi. Tumsifu Yesu Kristo. La kufuata au la kufanya, omba msaada wa maombi kwa watu wanaoweza kukubeba kwenye maombi. Lakini hapa atafafanua kidogo pia. Omba msaada wa maombi kwa watu wanaoweza kukubeba kwenye maombi, lakini ukijua wanaweza wasikuombee kabisa. Sikwambii usiombe msaada, omba tu, lakini wakati unaomba ujue wanaweza usiombe. Na kama unataka kujua ni kweli, kamuulize Yesu. Alipokuwa anaenda kwenye jaribu la kwenda msalabani, alibeba kampani ya wanafunzi kwenda kuomba nayo. Walimuombea, walipiga usingizi. Alishuka mara ya kwanza akakuta jamaa wanakoroma kama wako kitandani, afu wako mlimani. Unajua baridi ya mlimani hakuna shuka, watu wanakoroma. Akaambia, jamani, nyinyi mnakoroma namna hii, hamwezi hata saa moja. Jamaa hamuelewi. Kwa nini? Mtihani wako ni wako, ukipiga chabo umeibia. Na unajua sheria za mitihani kuchungulia ni makosa, si unaelewa eh? Kama utapata neema mtu akakuombea, ushukuru. Kwa sababu hata yenyewe inawezekana hawana hata hiyo nguvu ya kukuombea kwanza. Kwa hiyo omba msaada, ila ujue kwamba wanaweza na wasipokuombea wasilalamike, maana mtihani sio wao. Na hapa ni pagumu wapendwa.
Ni hapa. Wakati ndani kumevurugika, huna amani, huna furaha, unawezaje kupiga magoti na kusali na kububujika? Ni pagumu sana. Wengi wanaishia kulia tu, lakini bora ulie Yesu aone machozi yako kuliko usilie shetani akumalize. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu muhimu, shiriki kwenye kikundi cha sala hata kama hukipendi. Halo, leo sio imekaaje, lakini imekaa hivyo hivyo. Usiache kwenda kwenye kusanyiko la watu wa Mungu kwa sababu aliyesababisha jaribu lako yuko pale. Kwa sababu ndani ya lile kusanyiko ndio kuna nguvu yako ya ushindi pia. Ukijitenga, shetani atakumaliza. Na watu wengi wanapopita kwenye mapito huwa hawaendi kanisani, haendi kwenye kikundi cha sala. Kama ni charismatic atasusa, sasa mimi na kikundi siendi, nimechoka, wanikome na huko siendi, potelea mbali. Sasa unamkomoa nani? Umegombana na Mungu au umegombana na mtu? Kwa hiyo nenda, hata kama haukipendi cha kikundi, nenda. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kwa nini imekuja hii. Mwaka zamani kidogo, ni 2002, nilifika mahali nikawa nimechoka, na kilichotokea ni kitu kizito kidogo, kigumu yani. Maana kilivunja moyo, kikanikatisha tamaa. Nilikuwa kiongozi wa kikundi cha sala, mratibu wa kikundi cha sala, alafu upande wa jimboni nilikuwa pia nasaidia saidia upande wa uinjilishaji chini ya Mtemo wakati ule. Kwa kuna jambo fulani kwa limetokea likanivunja moyo sana. Si mbaya nikalizungumza kidogo, maana nishalizungumza mahali fulani hivi. Kipindi hicho niliombwa na viongozi waliokuwa viongozi wa jimbo wakati ule. Kaniambia Mwalimu Urio, wakaniambia tunaomba uwe unakuja hapa ofisini. Wakati ofisi ziko kule karibia na station pale, ule mnara wa saa, unafahamu station kwa nyuma yake kidogo hapa. Wewe unakuja hapa ofisini, basi unaandaa masomo kwa ajili ya charismatic na nini. Na mimi wakati ule maisha yangu yalikuwa hivyo, na nyumba za kupanga na familia, maisha magumu kweli kweli. Kila mlo wa mchana nashukuru Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale ofisini, naandaa yale masomo, namaliza pale, naandaa, namaliza. Kila siku jioni natoka naenda. Sasa wale wenzangu walioko pale ofisini wakuta enzi zile, fika saa 4 kunywa chai, mimi natazama tu. Nikasema kwani hawanioni? Lakini mimi nikawa namezea, nasema labda kesho, na kesho nafika sipewi. Fika jioni nasikia nasema haya nauli jamani, wanapeana nauli, mimi wananiacha naenda. Nasema labda hawa wanasubiri wanipe kwa wiki. Kwa hiyo ile wiki ikaenda kapita, sikupewa. Nasema hapa wanawazaje? Mchana ikifika kuna mtu alikuwa ameagizwa analeta wale wenzangu pale chakula, wanakula, mimi nashinda na njaa sili, alafu mfukoni sina hela. Bora nilikuwa na ya kwangu, hata yangu sina. Ikafika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sasa Jiuliza, kwani hawa watu wana maana gani? Afu nisipoenda wananipigia simu, bwana, mbona hujaja? Na sasa jamani, mimi nafanya hata shughuli zangu nipate hata kipato cha familia. Sema bwana, wewe unakuja hivi na hivi. Nikasema okay, haina shida. Kaendelea kuwa naenda miezi mitatu. Mwishoni nikazoea ile hali, nikasema potea mbali, kama ni kazi ya Mungu, Mungu atanilipa tu. Kwa hiyo nikawa naenda pale nashinda, nafanya hizo kazi zangu, namaliza, naondoka. Siku moja kabisa nilikuwa sina nauli. Wakati naishi Kurasini, sehemu inaitwa Shimo la Udongo huko. Kabisa, yani hata nauli ya kupanda daladala sina. Kwa hiyo nikamfuata kiongozi kwa pale, nikamwambia bwana mzee, mimi leo sina nauli, nilikuwa naomba shilingi 1000. Taenda mpaka Kariakoo, tatoka Kariakoo nitapanda gari ya nyumbani nitakwenda. Akaniambia bajeti yako hapa ofisini haipo, kwa hiyo uandike barua ya kuomba hiyo shilingi 1000. Sasa ikanipiga bodi, pap! Sema ina maana miezi mitatu hapa. Kwa hiyo nikaandika ile barua, kunaumia. Kwa hiyo nikaandika ile barua nikaipeleka kwa yule kiongozi, afu yule kiongozi akaandika pale chini asipewe. Kwa hiyo yeye akaipin, alafu akaniambia mpelekee mhasibu kule. Nikapelekea mhasibu na matumaini. Akaniambia amesema usipewe. Akasema huyo atakuwa labda alikuwa anaandika apewe akakosea. Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia mzee, mbona umeandika asipewe? Akasema usipewe, sasa unapewaje? Ikanivunja moyo. Kwa hiyo nikatembea kwa miguu kutoka Posta mpaka Kurasini. Sasa nikiwa nje natembea namna hii nimekata tamaa. Nikasema hii charismatic sitaki tena, naenda kwa walokole, imetosha. Nikasema ni mashetani hawa watu nimekaa nao. Yaani natembea barabarani, nyimbo zote zimekatika. Nilianza kujidanganya kuimba Mungu nipe, ikakatika pa. Nikasema waambieni watu wote waje, ikakataa. Kwa hiyo nikaenda nyumbani, nikachukua karatasi, nikaandika barua ya kujiuzulu. Kujiuzulu Kurasini uongozi na huko jimboni. Alafu ninawaza naandika kwanza nahamia kanisa gani? Sasa wakati naandika ile barua nimefungulia radio. Radio kawaida tu. Nikasikia kwenye radio mtangazaji anasema kwenye radio, sema kiongozi imara ni yule akipata misukosuko habadiliki. Kwenye radio, yani hapo sio mtu wa kiroho, ni mtu tu anatangaza kwenye radio. Basi. Kwa hiyo Mungu sio alinijibu hapo. Ile barua nikaipeleka, nikailalia kitandani. Mama ananiuliza, kuna nini? Naambia acha tu. Mateso. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ilivyokuwa ni kwamba ukweli sikupeleka ile barua. Lakini nashukuru Mungu nilivumilia nikapita. Nikajua ile shetani alitaka kutumia wale watu kuniua katika huduma yangu. Maana sina uhakika kama ningeenda kwa walokole huduma yangu ingeendelea. Sina uhakika huo. Sasa sijui kwa sababu sikuenda huko, nilibaki. Na baada ya kubaki nimeona angalau nimetumia karama yangu na kipaji changu kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kuomba, nilikuwa niliomba, nilikuwa sina nguvu, niliomba kwenye fellowship nilikuwa sitaki kwenda, alafu kwa St. Joseph nilikuwa sitaki kwenda. Yaani nikisikia tu fellowship ya St. Joseph na waza nitakutana na wale wazee, bora nisiende. Sasa kwa hiyo unaweza ukawa unakimbia neema za Mungu na ama fellowship unakimbia, usikimbie. Ushindi wetu uko pale pale. Amina, watu wa Mungu, pale pale ndipo na ushindi wetu. Yako mengi lakini siwezi kusema sababu ya muda. Alafu jambo la nne ambalo la muhimu la kuzingatia, nafikiri la nne, yes, na jambo la nne nasema kwamba soma neno la Mungu hata kama umechoka. Soma neno la Mungu hata kama umechoka.
Kimbizana na muda, nafikiri nataka tumalize hapa angalau kabla ya saa 2 kamili. Usiache kusoma neno la Mungu. Ushindi wako katika jaribu ni kusoma neno la Mungu. Jambo la tano la muhimu sana ni kulinda sana uhusiano wako na Mungu usiharibike. Linda sana uhusiano wako na Mungu usiharibike. Kitu cha kwanza au kitu mojawapo ambacho shetani anachokifanya baada ya kuleta jaribu, atataka kuharibu uhusiano wako na Mungu, na atauharibu kwa kumlalamikia Mungu na kumlaumu Mungu. Watu wengi wakiwa majaribu wanamlaumu Mungu. Kwani Mungu alikuwa wapi? Yeye hajaniona. Nimemtumikia miaka yote hiyo, kaniacha tu namna hii. Mungu gani huyu? Bora ningebaki hata mpagani. Sasa wewe umeshaharibu uhusiano wako na Mungu, msaada unapata wapi tena? Kwa sababu msaada wako pekee unatoka kwa Mungu. Halafu wewe umekwisha haribu uhusiano wako na Mungu. Maana yake hilo jaribu litakutesa kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba uhusiano wako na Mungu hauharibiki. Jambo la sita, kama ni mhudumu, usiache kufanya huduma hata kama umechoka. Usiache kufanya huduma hata kama umechoka. Hata kama unahisi kama hauna upako, fanya huduma, usiache. Kwa nini? Kwa sababu kila huduma unayosimama huwa kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa kwa ajili ya huduma hiyo. Siku unaelewa hiyo kanuni. Unapoenda kumtumikia Mungu kibibilia na kiroho, ni kwamba hutumii nguvu zako wewe. Unapokubali kuwahudumia watu, ni kwamba umeruhusu Mungu apitishe nguvu zake kwako za kuhudumia wale watu, na hakuna jinsi ambavyo zile nguvu za Mungu zitapita kwako zisikusaidie na wewe mwenyewe. Kwa unapozidi kuhudumia watu, ni kwamba zile nguvu za Mungu zitakuinua na wewe mwenyewe. Hata kama umechoka, huna furaha, nenda kamtumikie Mungu. Elia aliambiwaje? Inuka ule, maana safari ni kubwa mno kwako. Yeye anasema Baba, inatosha, roho yangu. Anasema no, inuka ule, maana safari ni kubwa mno kwako. Wanafunzi wa Yesu walipita kwenye changamoto, akina Petro, wengine walipigwa, wengine wakateswa, lakini baada ya hapo wanaenda kumtumikia Mungu. Paulo alipigwa, akateswa, akaenda kumtumikia Mungu. Usiache kumtumikia Mungu, usimsusie Mungu. Jambo la saba, hakikisha unapata muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Hii ni muhimu sana na imenisaidia mimi katika maeneo mengi. Huwa mara nyingi ukipita katika mapito, usipende sana kuongea na watu wala kuwasimulia watu. Tafuta mahali, kaa katika uwepo wa Mungu, mwambie Mungu. Halafu la mwisho, jihadhari sana na watu wanaokuzunguka pamoja na marafiki zako. Kama kuna watu hatari unapopita kwenye jaribu ni marafiki, na uhatari wake ni kwa sababu ni rahisi kumwamini rafiki. Kilichomponza Ayubu ni marafiki. Ukisoma ile sura ya kwanza yote ya Ayubu, anasema Bwana alitoa na Bwana akatoa, jina la Bwana libarikiwe. Mke wake anamwambia, ina maana wewe Ayubu mpaka sasa hivi bado unasema na Mungu wako? Anasema Mungu ametupa mambo mema, asitende mabaya. Tulitoka tukiwa uchi, tuende na uko uchi. Walipokuja Elifasi, hebu sema Elifasi, wakiwa wangapi hao? Watatu, marafiki zake. Kwanza hao ni watu wa ajabu, eti walifika wakakaa kimya huku wanalia. Siku ngapi walikaa? Kama siku 7, sio? Yaani eti marafiki wakuja kumpa pole, wanamwangalia, Ayubu, Ayubu umekwisha, Ayubu umekwisha.
Umekwisha. Baada ya wale marafiki zake tu, kinachofuatia Ayubu anaanza kulaani siku aliyozaliwa. Waliomhamisha kwenye imani ni marafiki zake, wengine ni wapendwa. Watakwambia wewe unajua si kuna kitu gani? Oh, unajua. Naomba kaa na Mungu sana. Jihadhari sana na marafiki wakati unapita kwenye mapito makubwa. Uwe makini sana. Ni rahisi kukuyumbisha hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Ila ukiweza kukaa na Mungu, ushindi wako uko pale pale. Soma neno la Mungu hata kama huwezi, soma andiko moja, hata kama lingi lisikumize na maji. Linywe na maji kabisa, una andiko kaa humu ndani. Sema Mungu anaweza yote, anakuambia anaweza wapi wewe unaweza hili, wewe ujione mbele. Anaweza, sema hawezi. Yaani unapambana humu ndani. Halo? Hali inakuwa ni ngumu. Unaishia kulia, utasema sana anaweza. Mbona si anaweza? Wewe iambie nafsi yako anaweza. Amen. Na utaona ushindi wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Muda wangu umekwisha na lazima tumalize kwa wakati kulingana na ratiba zetu. Ninaomba uzingatie haya mambo. Ukigundua umepita katika jaribu lolote, zingatia hizi hatua nimekupatia, hatua 8 muhimu sana. Hasa haya majaribu ambayo tunapita. Mahusiano yako yamekuchanganya na unajua una shida kubwa huko. Nimefanya huduma ya vijana miaka mingi. Nimeandika vitabu vya mahusiano na nimefundisha vyuo vikuu sana hii semina za vijana na mahusiano. Wale watu wa zamani zamani kidogo wanafahamu, nimefundisha sana. Kwa hiyo nimefanya ushauri sana, najua matatizo ya vijana na nitakuwa wa ajabu kama nisipoyajua wakati mimi ni kijana mstaafu. Yaani naweza kufika umri wangu kama unajua kijana mstaafu, maana yake nimepita kwenye changamoto zote nikafika hapa. Na bahati nzuri mimi nilimpokea Yesu na miaka 21. Kwa hiyo ujana wangu wote nimemalizia kwa Yesu hapo mpaka nafika hapa nilipo. Kwa kuna changamoto ambayo sijui hapo katikati. Mpaka nikaandika vitabu. Nimewahi kuandika kitabu kimoja kinasema usithubutu kuoa au kuolewa na mtu wa aina hii. Msifu Yesu Kristo. Mtu wa aina gani? Tupate nafasi siku nyingine tutaweza kuchambua huko ndani. Kuna changamoto huko ndani. Na zingine zinavunja moyo, zinakatisha tamaa, zinaumiza. Kuna watu wamefeli, wamedisco, watu wamesapu, wengine wamejiua. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa. Mungu hajawahi kuumba mtu wa kudharauliwa huko duniani. Mungu aliumba mtu anayeheshimika. Kwa hiyo ukimdharau mtu yeyote ataumia tu. Wala usije kumuumiza mtu akamwambia vumilia. Hicho kitu hakipo. Ataumia, atavumilia kitu gani? Yaani nafsi imeumbwa kubeba upendo na kujaliwa siku zote tu. Hii habari ya vumilia tu ni mateso mengine hayo tunapeana hapa. Na swala la kupenda sio pepo. Kupenda ni nafsi, yani ipo. Mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako, sio kama roho yako. Na nafsi ikipenda inameza mazima. Sasa wewe umeshampenda mtu wa watu, umeshaanza kudanganyana, alafu unaambia oh, samahani. Yaani nafsi itaumia tu. Upendo, yani hata kama unajua ni wa kiroho unashinda msalabani kwa Yesu, itaumia tu. Alafu akasema unajua mimi sipataki shida. Ukiona wewe tu kwamba mwili wako haukupi shida, tuone tukuombee pia. Hiyo sio swala la kawaida hapo. Ili kuambia ukweli tu, yaani kwamba unajua mimi nimeokoka mpaka mwili umekuwa baridi. Huo una matatizo ya kibiolojia. Hakuna hicho kitu kuokoka mpaka mwili wa baridi, hakipo. Hicho kitu hakipo. Hakipo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuna vitu vingine vya kawaida na ni mapito tunapita humo. Lakini yote tukasema tutashinda na zaidi ya nini? Ya kushinda. Hebu tuombe, simama tuweze kumshukuru.
Ninajua kwamba yamkini wakati mwingine tunapita katika hizo changamoto, tunapita katika hayo mapito. Kwa dakika mbili tu, wakati tunamalizia kipindi chetu hapa, hebu tumwambie Mungu atusaidie. Nyanyua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu Kristo, wewe unanifahamu, moyo wangu unaujua, na maisha yangu unayajua, mapito yangu unayajua. Ninautoa moyo wangu kwako. Unapopita katika majaribu na kupata maumivu, uwe msaada kwangu. Naomba unisaidie wakati wa kujaribiwa kwangu, na hata kama ninapita, wewe ndiye ngao yangu, ngome yangu na msaada wangu. Nisaidie Bwana Yesu. Mwambie Yesu mahali unapopita, moyoni, usitamke kwa kinywa, moyoni. Mwambie Yesu, nisaidie mahali hapa. Kama ni mahusiano yamekuwa jaribu, familia, kazi, masomo, labda wakati mwingine kuna jambo fulani umefikisha katika njia panda. Mlianza urafiki tu na mtu wa kawaida, baadaye amegeuka kuwa jaribu kwako. Mwambie tu Yesu, naomba univushe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya watoto wako. Ninajua ya kwamba Mungu, tunapita katika changamoto, hasa kama vijana wanapita katika mambo mbalimbali, na kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme wa falme, utushike mkono, tusaidie na utuvushe salama. Baba, hatupendi kuanguka wala kuangamia, bali tunahitaji msaada wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naishi na kutawala milele na milele yote. Baba wa rehema, mfalme Mungu wa amani, ninaweka yote mkononi mwako Mungu, niko ninaomba na kushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba na kushukuru, amina. Mungu awabariki sana.